Asheri Media nimeweza kuwasili hapa. Jeshi la uokoaji, jeshi la maji bado wanaendelea kwa ajili ya kutafuta mwili wa marehemu ambao mpaka sasa hivi hakuna dalili zozote za kuweza kupatikana mwili huu. Hivyo basi, kama jinsi unavyoweza kutazama, ni wananchi walioko nyuma yangu bado wanaendelea kusubiri kuanzia ni takribani saa 5. Uhakika wa kupata mwili huu bado haujaweza kufanikiwa. Jeshi la polisi bado wanaendelea kuchunguza na kufuatilia na kuzama kwenye maji ili waweze kufanikisha jambo hili la kuweza kupatikana mwili wa kijana huyu. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari wa Asheri Media. Usibanduke kwenye chaneli yako pendwa, endelea kunifuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.
Kwa majina mimi naitwa Grace Clement Mchuta au Mama Samki jina maarufu. Nimetokea Miganga shina namba 1.
Tatizo hili ulipoweza kulisikia la kijana huyu ambao ameweza kuzama katika maji haya, wewe unaliongeleaje hasa? Ilikuwa ni saa ngapi na ni muda gani hasa ambapo tukio hili liliweza kutokea?
Kwa kweli mimi nilikuwa nipo nyumbani, nikaa nimepigiwa simu na watu ambao walikuwa na maeneo ya huku, wakawa wameniambia huku kuna tukio limetokea na mtoto ametumbukia kwenye maji. Unaona, nikaambia mtoto wa jinsia gani, wakaniambia ni wa kiume. Alikuwa anafanya nini? Wakasema kwamba ni walikuwa wanachunga mbuzi. Kwa hiyo baada ya kuchunga mbuzi, naona wakawa wamesikia jua, akaja kujimwagia, kwa hiyo ndo akazama.
Wewe tukio hili lilitokea ni takriban muda gani haswa, ni kuanzia asubuhi ya saa ngapi?
Aliyeniambia ameniambia kwamba ni asubuhi ya saa 5 ndo limetokea, na mimi nimefika hapa saa 6 kasoro mpaka muda huu. Kwa kweli kwenye swala la serikali, wakati tukio la kwanza huyo mtoto ambaye alidumbukia, hata mimi mwenyewe nilikuwa nipo kwenye uongozi wa serikali pia.
Yes.
Na hili swala lilitufikia mezani. Baada ya kutufikia mezani, tukaenda ngazi za juu kwenda kuambia. Baada ya kuambia, wakasema kwamba hapa patakuja kuboreshwa baadaye, yani kama kuweka wigo ili watu wasiendelee kupata athari. Lakini sasa wakasema bado panatumika. Kwa hiyo sasa hatujui mwisho wake itakuwa ni nini, na mpaka sasa hivi bado matukio yanaendelea. Kwa hiyo mimi kama mimi ni mtu wa hali ya chini sana, siwezi kusema kwamba na uhakika tu kesho au kesho kutwa watakuja kufanya hichi, hapana. Kwa hiyo mimi ninachokijua ni hicho kwamba walisema hili eneo bado linaendelea kutumika, kwa hiyo wataweka labda kama uzio wa kuzuia ili watu wasiendelee kuingia huku ndani. Unaona? Kwa hiyo hili swala tulishikamana pamoja na mwenyekiti na uongozi wa juu, wakaja wakaona sehemu tukio ambalo limetokea. Baadaye kilichoendelea ndo kama hivyo, walisema kwamba wataweka vizuizi, yani kama hivyo, kama kile kibao kilivyoandikwa hatari nini, ili watu wasiendelee kuja huku. Lakini sasa binadamu kama binadamu, na sisi tuna mahitaji ya maji, kwa hiyo unajikuta umeshafika kwenye hii eneo. Kwa hiyo mimi uwezo wa kusema kwamba labda mimi kama mimi au nilisikia hivi au niliona hivi, nitakuwa nadanganya. Huyo mtoto aliyetumbukia humu ndani, kiundani zaidi mimi nimemhoji, kuna dada moja alikuwa kakaa hapo akaniambia kwamba ni mtoto ambaye amemtoa Arusha, amemleta hapa kufanya kazi, ni ana mwezi mmoja. Ila umri sikuuliza kwamba ni ana umri gani.
Ilitokea kwenye muda ambapo sisi tulipata, ilikuwa muda kama wa saa 4:30 hivi. Lakini taarifa zikaja kutokea kwenye saa 5 ambayo ndio tukapata taarifa kamili. Kweli tukaweza kufika kwenye tukio na kweli tukahoji wale watoto ambayo yuko mwenyewe ambayo alibaki. Tumeona viatu viko pale, tumeona simu ilikuwepo. Tumeenda kumhoji yule mtoto akasema kweli aliingia mara ya kwanza ni akatoka, mara ya pili tena akatoka, mara ya tatu ndo akazama moja kwa moja, wakiwa wanatizamia labda anaweza kutoka, hakuweza kutoka, ila ndo wakapata taarifa ya kufanya mahojiano na wazazi wao.
Hawakuweza kufanya hata msaada wowote. Alivyoweza kuzama, mliweza kupata taarifa kwa muda gani haswa wale watoto wenzake walivyoweza kuleta taarifa?
Kwa muda ule ilikuwa kama saa 5:30.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi jitihada bado hazijafanikiwa.
Kwa jitihada zimefanikiwa, lakini bado hatujapata kumuona mwili wake, na bado wapo kwenye uokoaji, lakini bado hatujamuona kabisa.
Tumeweza kusikia kwamba kijana huyu aliweza kutoka Arusha kwa ajili ya kuja kufanya hapa kazi. Unaweza ukatambua ni mahali anapoishi ni sehemu gani, na kama unapajua pia, vipi ndugu zake ambao waliomchukua yule mtoto yule watakuwa wako katika maeneo haya au hajafika hata mmoja, katika fununu zako unavyoweza kuzijua?
Mtoto tunajua wanapofanya kazi kwa anaitwa Kweka. Na vijana ambao wapo wanafanya wote, huyo alikuja kufanya kazi lakini nadai walikuwa na watoto pamoja kwa Kweka.
Tukio hili wewe umelipokeaje haswa?
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Maana ni muda ili shimo limekuwepo hapa. Tumepiga kelele, tumelalamika. Maana hili tukio sio la kwanza, ni tukio la tatu. Kuna tukio lilitokea upande wa pili Miganga. Ambapo ni shimo ni hili hili. Hili lilitokea mara tatu. Sasa uongozi umesema wamefikisha sehemu husika. Majibu yaliyotoka kule kwamba hili shimo bado wana uhitaji nalo wanalitumia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama bado wanalitumia tujengewe wigo au fence, wabakishe mlango wao wa kuingilia kwa ajili ya matumizi yao na wamweke mlinzi.
Wewe ukiwa kama muombolezaji, kwa sababu tukio hili limeweza kutokea, mwenyekiti wa mtaa yeye aliwahi kuliongelea jambo hili, alisemaje haswa baada ya kuweza kupata taarifa ya matukio mengine yaliyopita juu ya kupoteza wapendwa wetu?
Majibu yaliyotupa ni kwamba serikali ilisema kwamba sehemu hii bado inafanyiwa kazi. Kwa hiyo watakuja kuboresha baada ya SGR kukamilika.
Kwa hiyo ndio hizo kauli yake ndio aliyoweza kuitoa.
Kauli Kwamba alifikisha sehemu husika, majibu yaliyotoka ni haya ambayo kaja kutuwakilishia sisi hapa wananchi.
Kijana huyu unaweza ukamfahamu kwa jina?
Jina lake simfahamu.
Na ulishawahi kusikia fununu anaishi wapi?
Anaishi ng'ambo ya rami ya barabara ya rami.
Ng'ambo ya barabara ya rami.
Ndio.
Lakini ni kijana ambao ametoka Arusha kwa ajili ya kuja kufanya kazi.
Ndio.
Vipi katika yule muhusika ambao anammanage huyu mtoto ambao anaishi naye kuanzia asubuhi mchana, ameshaonekana katika tukio hili?
Alituma mwakilishi, alikuja. Baada ya kufika hapa jitihada zilifanyika, tukapigia watu wa fire wakaja, ndio kama hivyo wanahangaika.
Usibanduke kwenye chaneli yako pendwa, naomba twende tukamtafute mwenyekiti katika eneo hili hili, na yeye ana yapi ya kuweza kuyaongelea, na kama amepata taarifa hizi, na kama ni matukio kwa awamu ya tatu sasa, je, ni kipi ambacho kiweze kufanyika ili kuondokana na hii hadha ya maumivu makali kuendelea kupoteza watoto wetu? Twende tukamsikilize mwenyekiti ni kitu gani ambacho anakiongea. Hivyo basi niko na mwenyekiti wa Miganga, ataweza kutuelezea kwa kina na kiundani zaidi taarifa hizi amezipata ni takribani ulikuwa ni muda gani, na mpaka sasa hivi jeshi la uokoaji ambao wanaendelea kutafuta mwili huu na kama jinsi unavyoendelea kutazama. Mwenyekiti, heshima yako, habari za saizi?
Salama.
Ndio, watazamaji sasa hivi wangependa kujua walau maneno mawili kutoka kwako. Tatizo hili limetokea muda gani hasa ulipoweza kupata taarifa?
Tatizo hili nadaiwa limetokea majira ya saa 4. Nilipigiwa simu mida ya saa 6. Nilikuwa mbali na eneo hili, nilifika hapa majira ya saa 8. Zimamoto walipigiwa simu majira ya saa 6, walifika hapa saa 7 kasoro, wakaanza kufanya kazi ya kutafuta huu mwili na hadi mpaka sasa hivi bado hawajafanikiwa kuupata.
Tatizo hili sasa ni unaambiwa ni takribani ni watu karibia watatu wamepotea hapa hapa. Ukiwa kama mwenyekiti, ni jitihada gani haswa ambazo uliweza kuzifanya ili kuondokana na hadha yasiwepo tena maafa mengine katika sehemu hii?
Kwenye hili shimo, huu ni mwili wa pili, lakini tukio la kwanza katika shimo hili nilikuwa bado sijawa mwenyekiti. Nilikuta barua pale ofisini kwa malalamiko kwa TRC na yapi maelekezo ambayo ni kampuni ambayo ilikuwa ikichukua material hapa ya kifusi kwa madini ujenzi kwa ajili ya kutengeneza reli ya mwendo kasi. Malalamiko hayo tulipeleka TRC na yapi, wakawa majibu wanaotuambia ni kwamba mradi bado unaendelea. Kwa hiyo mradi bado hatujakabidhiwa, bado upo chini ya TRC. Na tuliwaomba waweke uzio na waweze kuweka alama ambazo zinaonyesha hili eneo ni hatari. Alama zipo, lakini kikubwa hapa ambacho wananchi wanafuata naweza kusema ni huduma ya maji, kwa sababu tuna changamoto ya maji kwenye mkoa wa Dodoma kama unavyofahamu. Kwa hiyo wananchi wanakuja hapa kufuata huduma ya maji kwa sababu hapa kuna maji. Nadhani ukija asubuhi unaweza kukuta hapa wakina mama ni wengi sana huwa wanafua hapa. Lakini huyu aliyetumbukia ni mfanyakazi wa kuchunga mifugo. Huwa anakuja kunywesha pia hapa mifugo. Na kilichotokea leo wameleta mifugo, wamekuja kunywesha maji hapa mifugo, wamemaliza, lakini wakatamani kuoga. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, wametumbukia kwenye Maji na hadi sasa hivi mwili wake bado haujapatikanika na jitihada bado zinaendelea za kutafuta huo mwili.
Kijana huyu ambaye ameweza kudumbukia kwenye maji, unaweza ukawa unamfahamu anaishi maeneo gani na ni kijana wa wapi, mwenyekiti, ili mtazamaji pia iwe ni faida kwake?
Changamoto nyingine inayotokea ya mashimo ya misiba yote ni misiba ambayo watu wanatoka mitaa ya jirani, sio ya mitaa wa Miganga. Tumetoa elimu sana kwenye mikutano, tunahamasisha watu kuepuka maeneo ni hatari, na hisi wanafanikiwa, lakini wanatoka mitaa mingine. Kwa mfano msiba uliopita kuna kijana alifariki alitoka mtaa wa kata ya Kikuyu Mission. Unaona mtu anatoka umbali kiasi gani anakuja kuogelea huku. Alizama pia, alipoteza maisha, japo sio kwenye shimo hili, ni shimo lingine, ila nao lipo kwenye mtaa huu huu wa Miganga. Pia huyu aliyezama leo anatoka mtaa wa Chidachi. Kwa hiyo naona ni changamoto ambayo tunapitia watu, tunaweza tukaelimisha watoto ambao tupo kwenye jamii nao moja, yani kwenye mtaa mmoja wa Miganga, tunaweza tukafanikiwa, lakini sasa kuna watu wanatoka nje na Miganga, hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa.
Nini sasa kifanyike, mwenyekiti, katika jitihada zako za kuweza kufanya at least solution kwa ajili ya kuweka uzio? Hadi sasa ni malengo gani ambayo ulioko nayo ili kuepuka vifo vingine visiweze kutokea katika sehemu hii?
Cha kwanza tulifanya mawasiliano na watu wa TRC, hii taarifa wanayo, lakini tumewapa taarifa muda ukiwa umeenda, wakawa wameshatoka maofisini, wametuahidi kesho watafika, na wameniahidi Jumatatu niweze kufika kwenye ofisi yao ya TRC ambayo ipo Ihumwa. Kwa hiyo niwaahidi wananchi nitafika na hii kero nitaenda kuifikisha kwa mara nyingine. Japo tulikuwa tunapenda haya mashimo kama wameshindwa kuyafukia, basi watoboe hii miamba ili ya maji yaweze kupita, yatafute njia, watobolee miamba maji yatoke hapa pawe hakuna maji. Zamani kabla hawajachimba kifusi ilikuwa ni ardhi tu ambayo haikuwa na chemchemi yoyote, lakini baada ya kuanza kuchimba madini ujenzi ndio walifanikiwa kutoboa maji. Lakini hapo awali hata huyo aliyezama alizama maeneo ya huku, ili shimo lote lilikuwa lina maji, kwa hiyo anazidi kupungua kulingana na kiangazi. Hata huyo aliyezama awamu ya kwanza alizama maeneo ya huku, haikuwa huku. Kwa hiyo chemchemi ipo, lakini kiangazi kinapozidi maji yanazidi kupungua.
Kwa hiyo mvua ikinyesha hapa panazidi kujaa.
Mvua ikinyesha ndio inakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu maji yanakuwa ni mengi.
Maneno machache kwa Watanzania wanaokutazama sasa hivi, mwenyekiti, walau kwa ajili ya kuweza kuwahusia hata jambo lolote. Karibu.
Mimi ninachowahusia, kwanza tunapaswa kuwa waangalifu, pia tunahitaji kuwa walinzi sisi, yani ulinzi uanze na sisi. Sisi wenyewe ndio tuwe walinzi namba moja, kuanzia kwenye familia zetu, na tuwe waelimishaji wazuri. Tukiweza kuelimisha watoto wetu, ndugu zetu, vijana ambao tunaishi nao huko mtaani, nadhani tunaweza tukaepuka haya madhara.
Tulikuwa na timu ya waogeleaji na wazamiaji wa kutosha tu. Tulifanya kazi ya utafutaji kuanzia hiyo majira ya saa 7 mpaka muda huu, lakini bahati sio njema, hatukufanikiwa kuona mwili au kuokoa kijana wetu ambaye amezama hapa. Na hii ni kwa sababu bwawa letu lina mawe, mawe ni mengi, kwa hiyo inawezekana atakuwa amebana kwenye mawe, lakini kwa sababu sasa hivi ni saa 12 hatuwezi kuendelea na zoezi hili la uokoaji kwa sababu giza limeshaingia. Zoezi hili tutaendelea nalo kesho kuanzia majira ya saa 2. Hivyo basi, kufuatia tukio hili, napenda kuwatahadharisha wazazi na walezi kuhakikisha basi tunaangalia vijana wetu wasipende kuja kuogelea kwenye mabwawa kama haya bila kuwa na uangalizi. Mabwawa haya of course hatujui urefu wake yakoje kwenda chini. Timu ya wazamiaji wameingia tukiwa tunawashuhudia wote. Mabwawa haya ni marefu, hususani bwawa hili ni lirefu sana. Hebu fikiria kuanzia saa 7 mchana watu wanahangaika kutafuta mpaka saa hizi hawajapata, na tulikuwa tunashuhudia wote kwa pamoja, tunaona jinsi gani wanaenda chini. Je, kwa mtoto asiyejua maji na asiyokuwa na vifaa vyovyote inakuwaje? Ni hatari zaidi, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo basi wito wangu ni kwamba wazazi, walezi, pia hata vijana wenzangu, watu wazima, tusipende kuingia kwenye maji kama hauna utaalamu wa maji. Hata kama una utaalamu wa maji, usipende kuingia kwenye maji bila kuchukua tahadhari. Sote hatujui urefu wa bwawa hili.
Kwa hiyo sasa sio tu bwawa hili, kuna mabwawa mengi ambayo yametokana na utafutaji au upatikanaji wa rasilimali za ujenzi au madini ya ujenzi. Kwa hiyo sasa mabwawa wakati mwingine yanakuwa ni marefu na likiwa lina maji huwezi kujua kwamba urefu wake uko kwa kiwango gani. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi na walezi ni kuhakikisha kwamba mnawatahadharisha watoto kutokucheza karibu na maji. Bwawa hili nasikia ni mara ya pili, huyu ni mtoto wa pili kuzama katika bwawa hili. Tunaona kwamba ni jinsi gani tunapaswa kuchukua tahadhari kuepusha jambo kama hili lisifanyaje, lisitokee tena. Lakini vile vile sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutatoa wito kwa uongozi wa serikali za mtaa na pia tutatoa wito kwa uongozi wa serikali kupitia wa wilaya, mkurugenzi, itusaidie kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa linalindwa. Lakini mbali na hapo, mbali na hilo, eneo hili tumeona kuna tahadhari pale imeandikwa kabisa, eneo hili, bwawa hili, shimo hili ni refu, usiingie eneo hili, lakini bado watoto wanaingia, bado watu wanaingia. Nasikia kuna michezo ya kujirusha kwenye bwawa hili, watu wanasimama kwenye mawe kule juu wanajirusha kama wanavyofanya michezo ya kujitupa kwenye maji Zanzibar. Eneo hili ni hatari jamani, hebu tuchukue tahadhari, kwa sababu unaweza ukawa unaruka wewe ambao una uwezo kidogo wa kukabiliana na maji, lakini vile unavyofanya kuna watoto wanakutazama au kuna watu wengine pia hawana uwezo wa kucheza na maji au kuogelea, wanakutazama na wenyewe wanapenda kufanya kama vile. Matokeo yake naye atajaribu kuruka kama wewe unavyoruka ambao una uwezo, ukakuta anapotea au anazama na anapoteza maisha. Kwa hiyo jamii tusaidiane katika hili. Mbali na hilo, nitoe wito kwa jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunakuwa makini kwa kuzuia majanga ya moto. Aidha pia yakitokea tutumie namba yetu ya dharura 114 ili kututaarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mapema ili tuweze kufikia kwa wakati na kuweza kutoa huduma kama inavyohitajika.
Tuwaombe kesho tena mfike ili tuweze kupata huo mwili wa marehemu. Niwasihi tu wananchi wa mtaa Miganga na wananchi wa mtaa jirani hapa Chidachi na Kikuyu, hili ni eneo hatari, basi tuwe walinzi wote juu ya hili eneo, tuelimishane, tuambizane huku ni hatari, sio tu kwa watoto wetu, yani hata mtoto wa mwingine tuweze kuwalinda. Mimi sina mengi, inaniuma kwa sababu naendelea kupoteza nguvu kazi na wanaofariki ni watoto wadogo ambao ni nguvu kazi ya taifa lijalo. Kwa hiyo tuendelee kuelimishana. Na kuhusu swala la kufukia hili shimo, jamani, hiyo ni ishu kubwa sana kwenye uongozi wangu, mimi ni ishu kubwa. Naomba nilibebe. Tumewasiliana watu wa TRC, wameniomba Jumatatu tuweze kufika kwenye ofisi yao ambayo ipo Ihumwa. Na hapa ni simu iliyokuwa ilipigwa hapa, nilihitaji wawepo hapa ili waweze kulijibia mbele yenu. Lakini kama mtapendezwa, nikipata hata wananchi watano nikaongozana nao Jumatatu ili tukasikie, tupeleke hii kero wote na tusikie majibu tukiwa na wananchi hata watano. Naomba Bacho hapa atanisaidia kutafuta watu watano mwenye uwezo wa kuongea na kujenga hoja ili tupeleke hili swala kule kwenye ofisi ya TRC pale Ihumwa.